Happy new month of September, wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena ili niweze kuwamegea na kuwapakulia yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio tuweze kusonga mbele. Siku moja baada ya Rais William Ruto kumaliza ziara yake ya siku 4 upande wa Luo Nyanza, vijana wa Gen Z kutoka Kisumu wameweza kutuma ujumbe mkali. Unajua wanasiasa wako na mazoea kipindi ambapo wameweza kuelekea mahali alafu wakakaribishwa kwa shangwe na nderemo, huwa wanaanza propaganda kwenye mitandao ya kijamii, oh, sijui eneo lile sasa limeweza kuhamia kwa upande wangu, oh, sijui eneo lile sasa wameweza kuamua kumuunga William Ruto mkono. Kile ambacho ninakuomba wapenzi watazamaji, sikiliza jinsi ambavyo vijana hawa wa Kisumu County wanazungumza kwa machungu kuelekea kwake Rais William Ruto, alafu ninarejea tuweze kuzungumza mengi tena zaidi.
The bereaved, si ndio? Ni wewe. Aki usijaribu kusimama this time, tumechoka na wewe. Acha hii kufikie tu. Na nyinyi ndio mmejua kutu abduct. Ni nyinyi wenye mko kwa serikali. Mtushike na mtuue this time. Tumewamulia. Tumechoka kama youths. Na kama ni kuua, tumeitika kukufa this time for Kenya. Utaona kama hivi nini, watakuja, watatuma watu wakuja watushike.
Ah, Sydney. Sydney unaenda mbali. Angalia hii barabara.
Angalia hii barabara.
Unaenda stadium. Jomo Kenyatta hakuna barabara.
Angalia hii barabara. Angalia hii barabara.
Ilitengenezwa sijui penye sherehe ilikuja hapa Kisumu.
Angalia hii barabara.
Walianza lami nyingine ishabomoka.
Angalia lami. Lami ilitengenezwa the period yenye Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, the former president, alikuwa anakuja kufungua hii nini stadium. Angalia barabara yenye wanapatia watu wa China, contractor watu wa China.
Ishaharibika.
Angalia hii barabara. Nani?
Angalia kanisa Jomo Kenyatta.
Then anakuja, wanakuja, wanataka kutuonyesha ati hao ndo wamependa watu wa Nyanza. Then as common mwananchi, we are still the people who are at risk here. Wamekuja, tunawa welcome like they are angels, eh?
Watu wana celebrate.
Watu wana celebrate bana, stop being stupid bana.
People are celebrating.
Angalieni penye mnaishi.
People are celebrating nani? Mtu anakuja 2 months ago.
Na uko sure hizo celebrations zilikuwa genuine?
Nasia watu wanalipwa nani?
Pesa ngapi?
Nisi watawase.
Watu wanalipa.
Ukiangalia 2 months ago, ukiangalia vile youths walijitokeza, ukiangalia vile Kenyans walikuwa wanalia, na uangalie saa hii vile vitu zinaendelea. Does it look normal to you?
Hii ni kupima akili tuna.
Does it look normal?
Nina imani kwamba umeweza kuwasikiliza vijana hao, na vijana hawa walikuwa wanazungumza kuelekea kwake Morara Kebaso, kijana ambaye ameweza kuwanyima William Ruto na wandani wake usingizi. Morara Kebaso sasa hivi as we speak yuko upande wa Kisumu County, anataka kuweza kuangalia ile miradi ambayo William Ruto aliweza kufungua kama ni ya ukweli ama ilikuwa ni fake project plus na fake promises. The moment hawa vijana waliweza kuona Morara Kebaso ameweza kutua upande wa Kisumu County, waliweza kumkaribisha kisha wakaanza kumhadithia. Unasikia vijana hao wanasema kwamba kitu cha kwanza ni mazoea ya watu wa Luo Nyanza kumkaribisha mgeni yeyote. Ile shangwe na nderemo ambayo waliweza kumkaribisha William Ruto sio eti kwamba wameweza kuhamia upande wake, ni mazoea ya wao kuweza kuwakaribisha wageni. Namba 2, vijana hao wameweza kusema kwamba wengi wa wale ambao waliweza kuhudhuria mkutano wa Bwana Ruto walikuwa wamelipwa. Na nielewa, walikuwa wamelipwa waweze kufika pale. So kitu kingine, vijana hawa wameweza kuexpose William Ruto kwamba hakuna mradi ambao aliweza kuchukua upande wa Luo Nyanza. Hawa vijana umeweza kuwasikia wakilalamika kwamba tangia barabara ilipoweza kukarabatiwa kipindi cha Uhuru Kenyatta alipokuwa anaenda kufungua uwanja upande wa Kisumu, I think ni Mambo Leo, William Ruto ameingia mamlakani, hakuna kitu ambacho ameweza kukifanya.
Ameenda Kisumu juzi, amewapea lundu la ahadi, ameweza kuwapea ahadi kochokocho ambazo vijana hawa wanahisi kwamba ni hot air. Hakuna mradi ambao utakuja kuundwa, hakuna kitu ambacho kitakuja kuundwa. Wapenzi watazamaji, kama kuna zawadi ambayo unaweza ukapea wafanyabiashara, kama kuna zawadi ambayo unaweza ukapea akina mama na akina baba, wewe kama kiongozi ni kuweza kuwaundia barabara. Hiyo tu ndiyo zawadi ambayo unaweza ukapea wazazi wetu kama wewe kiongozi. Number 1, kuwaundia barabara. Number 2, uchumi ukae sawa. Number 3, uwapatie ajira kwa watoto wao. Hilo limeweza kufanyika kweli kwa utawala wa Bwana Ruto? Baada ya maandamano, William Ruto badala ya kuketi chini aweze kuangalia zile issues ambazo Gen Zs walikuwa wamewasilisha kwa ofisi yake ziweze kufanyiwa kazi, alienda kando akaweza kuwaleta viongozi, wakaweza kuungana viongozi pamoja, huku ndani yake akiwa anajiambia kwamba amekwisha washinda vijana wa Gen Z. Let me tell you, ukiona vijana wa Gen Z wametulia hivi, sio eti kwamba wameshindwa, ni vile ambavyo wameweza kutulia, wampee wakati waone kama ataweza kufanya kazi. Umesikia hata hao vijana peke yake wakilalamika, hamna kitu ambacho aliweza kukifanya. Amechukua ahadi za uongo upande wa Kisumu County. Hapa ndipo tumeweza kufika. Vijana hao wameweza kusema hivi, wewe peke yako uliweza kuwasikiliza. Number 1, William Ruto asipofanya kazi asipoteze wakati kusimama kiti cha urais ifikapo 2027. Sio mimi nimesema, umesikia wenyewe wakisema kwamba Bwana Ruto asipofanya kazi asije akapoteza wakati kusimama 2027. I'm very happy ndugu zetu kutoka upande wa Luo Nyanza, wao peke yao ndio wameweza kuzungumza hivi. Alipeleka ahadi za uongo, barabara hazijaweza kuundwa, ajira kwa vijana zikupatikana, yale matakwa ambayo Gen Z waliweza kuinyoosha mbele hakuweza kutekeleza. Kitu ambacho aliweza kukifanya ni kufuruta wanasiasa na kuwaweka pamoja. Ikifika kipindi ambapo wananchi wanakugundua kwamba wewe hakuna jipya ambalo unaweza ukaleta isipokuwa tu ahadi za uongo, do you think that person is going to win 2027 elections? I want to advise President Ruto based on this video from Kisumu. I want to advise President Ruto. I want to give my solicited advice to President Ruto. And if he listens, better for him. Number one, President Ruto anafaa kuepuka kutembea kwa magari, because the more anaendelea kutembea tembea kote nchini, yuko juu ya magari, anasema oh tumetenga, anasema oh sasa tumeunganisha pamoja, anasema oh sijui Raila, the more anaendelea kupoteza uungwaji mkono, because tuko na watu ambao hawajaweza kufurahisha ama hawajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo waliweza kuungana na Raila Odinga, because maandamano ya Gen Z hayakukuwa ya kuweza kuunganisha watu, yalikuwa ni ya kazi, yalikuwa ni ya kumaliza corruption. So endapo President Ruto hataweza kuacha kuzurura zurura kwa magari, anaendelea kupoteza uungwaji. Number two, if President Ruto wants to win 2027, number two, if President Ruto wants to win 2027 election, he should start Anafaa kuanza zile project ambazo alikuwa amewapea ahadi za uongo wananchi, kama vile kuwapea ajira vijana, kama vile kumaliza corruption, kama vile kuunda barabara, kama vile kupunguza ushuru. Hizo ni project anafaa kuzianzisha zionekane matunda yake, kama anataka kuweza kuteka nyoyo za Wakenya. Lakini kama anataka kupoteza uungwaji mkono na kama anataka Wakenya wamchukie, wacha aendelee kutangatanga. Alimaliza kutangatanga Kisumu County na kuenda kukambenia Raila Odinga upande wa Kisumu County badala ya kwenda kumkambenia Raila Odinga nje ya taifa la Kenya. Morara Kebaso sasa hivi yuko upande wa Kisumu, ana deconstruct William Ruto. So the moment anaendelea kuwapea wananchi uongo, the moment ukweli unazidi kujulikana, na the moment anaendelea kupoteza uungwaji mkono. I'm very happy that the Kisumu County Gen Zs have come out to put things on the right direction. Walisema kwamba wale ambao walifika sio eti kwamba walifika pale kuweza kumuunga mkono. Ni kawaida ya watu wa Nyanza kumkaribisha mgeni yeyote. Lakini kutokana na jinsi ambavyo uchumi ulivyo, kutokana na jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanazidi kuuawa, kutokana na jinsi ambavyo Gen Z waliweza kuuliwa, kutokana na jinsi ambavyo hakuna kazi, William Ruto asije akajidanganya kwamba atashinda kiti cha urais come 2027. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Please, I wish you all the best in this new month of September. God bless you. God fulfill your plans. God grant you more life. God grant you new and good health. See you in the next video. Asanteni sana.